Taarifa habari.
Naam, taarifa habari na utuanzie kwa sasa.
Na mtazamaji, basi tuanze taarifa yetu ya habari usiku huu. Idadi ya Watanzania waliokamatwa na kurejeshwa hapa nchini kwa madai ya kuishi nchini Msumbiji bila vibali imeongezeka na kufikia 180, huku Watanzania wanaodai kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji.
Naibu Kamishina wa Uhamiaji mkoa wa Mtwara, Rose Mhagama, amesema ofisi yake imeendelea kupokea Watanzania kupitia mipaka ya Kilambo na Mkunya wakiwa katika hali isiyoridhisha. Mwandishi wetu Martina Ngurumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Idadi ya Watanzania wanaokamatwa na kurejeshwa nchini kutoka Msumbiji kwa madai ya kuishi nchini humo bila vibali halali imezidi kuongezeka huku baadhi yao wakiwa wamedhoofika. Naibu Kamishina wa Uhamiaji mkoa wa Mtwara, Rose Mhagama, amesema Watanzania hao wamekuwa wakipokelewa kupitia mipaka ya Mkunya wilayani Newala na Kilambo wilaya ya Mtwara.
Kwa taarifa zilizotufikia inasemekana wako wengi katika mahabusu zao, kwa hiyo wanawaachia kwa makundi tofauti tofauti. Maanake ni nini? Zoezi hili bado linaendelea la kuwarejesha Watanzania nchini kwetu. Kama kweli ni zoezi ambalo ni rasmi au ni operation rasmi, kwa nini wanawachania passport, wananyang'anya mali zao? Mimi niseme tu kwamba wanayo nia ya kuwapora Watanzania wetu mali zao.
Wakizungumzia madhira yaliyowakuta, baadhi ya waathirika wamesema baadhi yao wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji.
Nilikamatwa nikiwa nyumbani kwangu mimi na familia yangu. Kule nimemwacha mtoto mdogo wa miaka 3.5 na mamake ni mjamzito kwa za kesho au kesho kutwa.
Naomba serikali yetu tuangalie kwa jicho lingine la pili, maana hatuelewi hatima ya vitu vyetu.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa mkoa wa Mtwara Evod Manda amesema serikali imeanza kufuatilia suala hilo kwa karibu.
Maana serikali zimeshaanza mazungumzo, nafikiri swala hili litatathminiwa na kuona kwamba linaisha, kwa sababu hatuamini kama serikali kwamba hili ni agizo la serikali ya Msumbiji kwamba watu wale wafukuzwe.
Tayari Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupitia naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba imetoa maelekezo kwa vyombo vyake kufuatilia suala hilo kwa karibu.
Ubalozi wetu sisi wa Msumbiji bado wako pale wanashirikiana pamoja na serikali ya Msumbiji, lakini vile vile pia na baadhi ya viongozi wengine wa kutoka kwenye ofisi za uhamiaji, kwa maana walioko kule kwenye mkoa wa Mtwara mpakani kule. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba yale waliosema kama ni ukweli, na kama ni ukweli, sisi kama serikali na serikali ya Msumbiji tutakaa pamoja kuangalia kwamba kitu gani kifanyike.
Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.
Tuelekee.